Lakini leo hii ukiachia hilo, leo hii tumepata fursa kuonana na kutambuana kwa mara ya kwanza. Ndugu zangu, naomba mtupokee sisi, mimi na wenzangu hawa wote. Ofisi hii ya makamu wa rais imepata upako wa pekee, maana mama aliyokuwa na leo ofisi ametupendelea. Naomba niwaambie, mama yeye kuondoka akaamua kuitengeneza upya ofisi, makamu wa rais mpya, waziri mpya, naibu waziri mpya, katibu mkuu mpya, naibu katibu mkuu mpya. Piga makofi tafadhali. Kwa hiyo ofisi hii, ndio maana leo nimesema kikao cha leo ni muhimu sana. Ndugu zangu, naomba mtupokee, sisi ni wageni. Mtupokee, mtusaidie, tufanye kazi kwa pamoja. Na ninataka ndugu zangu, naomba niwaambie, sisi huku tumeshajipanga, nataka tufanye kazi. Katibu mkuu, naomba nikwambie, mimi siku ya kwanza nilipofika hii ofisini nimekutana na wachache na ile management tu, lakini nilivyoiangalia hii management hii ilinipa mashaka sana. Naomba nizungumze ukweli. Niliangalia nyuso za management zilizonipokea, nyuso zao, katibu mkuu, naomba nikwambie, nilivyoiangalia management nikasema hivi, kama hawa ndio wakuu wa idara na vitengo, hawa wengine ikoje hapa? Muungano oye! Mazingira oye! Sikufichi, nilipewa ua pale, nilikabidhiwa ua. Nimeona nyuso za watu zimechoka, zimejaa frustration, watu hawana matumaini. Nikasema basi mimi sikuzoea, nikasema hawa jamaa watanibemenda kabla. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nashukuru mmetupokea. Ndugu zangu, naomba sana, naomba twendeni tukafanye kazi. Naibu katibu mkuu hapa alizungumza maneno makubwa sana. Tunataka tuwe na watu wanaofanya kazi kwenye amani. Nikamwangalia msaidizi wangu Sagata, uko wapi? Nikamwangalia Sagata nikasema, hivi kweli huyu kazi zangu za mbio mbio kweli huyu ataweza? Nimeona koti kubwa linapepea. Mazingira oye! Lakini niseme, katibu mkuu, mimi nimefurahi sana. Tumekuja, wametupokea vizuri. Ndugu zangu, mmetupokea vizuri. Na naomba ndugu zangu, naomba mtupokee tufanye kazi kwa pamoja. Mimi nataka na wenzangu hapa tumejipanga tufanye kazi na watu wasiokuwa na stress. Hatutaki tufanye kazi na watu ambao hawana matumaini. Watu wasiokuwa na matumaini, katibu mkuu, hata wakiwa vijana wanachakaa kabla muda wao. Wengine tu miaka 35, 37, ukimwangalia unamwambia bwana unastaafu lini? Hawajazeeka, wamechakaa. Na watu wanachakaa ni kwa sababu ya maisha. Anatoka nyumbani, anakuja kazini, hana amani, hana furaha, anarudi nyumbani ni shida tupu.
Naomba leo mtu akijitahidi miaka 40, miaka 42 amechakaa. Ndugu zangu, sisi wengine hatujazoea maisha haya. Naomba tuelezane ukweli. Tumezoea maisha ya amani, maisha ya furaha. Kwa sababu ninyi hapa wote mlivyomaliza chuo na kila kitu mkaajiriwa. Manake haya ndiyo maisha yenu mpaka mnapofanya mnapostaafu. Usipoishi kwa amani katika eneo la kazi, unakuwa kama mtumwa. Nataka muishi kwa amani. Lakini watu wasiokuwa na amani kazini hawawezi kuwa na tija katika eneo la kazi. Hata mtu ukimlazimisha vipi afanye kazi, utamlazimisha, lakini tija yake ni ndogo. Tunataka watu wenye amani. Mimi na wenzangu hapa tuliokuja tunataka watu, ndio maana hapa naibu katibu mkuu kasema, akagusia kidogo, anataka watu wenye furaha. Tunataka watu wenye furaha. Niwaombe sana tukafanye kazi kwa amani. Lakini katibu mkuu na naibu katibu mkuu, nyinyi ndio watendaji wenu, fanyeni maarifa. Hii ofisi watu wafanye kazi vizuri. Message sent and delivery fast. Nataka watu hawa wakusaidie katibu mkuu, wakusaidie naibu katibu mkuu, kama ulivyosema mwanzo. Watu hawa nataka wafanye kazi. Tupendane. Nataka watumishi wanaopendana. Ofisi hii tukiwa tunapendana tutafanya kazi vizuri zaidi na itakuwa na tija zaidi, na kila mmoja ampende mwenzake, lakini tuache ubinafsi. Nataka watu ambao anampenda mwenzie na yeye mambo yaende nini vizuri katika kazi. Hii ndio moja kubwa, tupendane. Niliwaambia siku ile nilipokuwa na watu wa NEMC, kuna watu wana tabia ya kama ya nyoka. Nyoka anamgonga mnyama mkubwa, lakini hawezi kula hata kipande. Ni roho mbaya tu. Tupendane, tusonge mbele, tumsaidie mama yetu Samia Suluhu Hassan. Tufanye kazi dhamana aliyotupa, tuone kweli. Mama akili asema hawa watu wamenisaidia sana katika kuhakikisha na wahudumia Watanzania. Tupendane na tuache roho mbaya. Hili la kwangu kubwa, naomba niwaeleze. Ninajua huko maidarani kwenu inawezekana mnaishi kwa roho mbaya. Inawezekana mkuu wa kitengo ama mkuu wa idara hajali kabisa watu wake wa chini. Inawezekana. Yaani watu wamejali ubinafsi mbele. Na inawezekana, lakini sio hapa, maeneo mengine. Mkuu wa idara kazi zote, kila safari anaenda yeye tu, hakuna hata kudelegate hata siku moja. Yuko tayari kazi zikwame kule, jambo halifanyiki, monitoring haifanyiki, lakini kwa sababu hawezi kuhakikisha watu wake wanaenda site. Mimi nataka ofisi ya watu wanaoenda site kutembelea miradi. Ndio maana katibu mkuu, hawa hata madereva wako hapo wamechoka kweli. Wale madereva simameni. Unaona? Yaani kiakili wengine hapo wamechoka sana, na wengine sikizika hata kukukimbia hapa. Hawa maafisa wanaoenda kufanya monitoring na wao ndio nini? Wanasafiri. Maafisa hapa wengine hawatoki, wapo tu wamekaa, miradi ambayo inatakiwa kutembelewa haijatembelewa. Nataka nyinyi wakurugenzi wangu mko huku, mimi ndo bosi wenu hapa mpaka nitapoondoka hapa. Nataka hawa watu wenu chini wafanye nini? Wafanye kazi, waende wakafanye monitoring.
Idara ya Muungano, idara ya mazingira, nataka watu especially idara ya mazingira, watu wakatembee sana. Hawa watu wengine tunasema miradi katika makaratasi, wengine hata miradi yenyewe hawaijui. Hawaijui miradi, wanaandika taarifa tu. Kuna mradi Mwanga, kuna mradi Same, kuna mradi Simanjiro huko. Nataka watu waende site, wakija sisi watu wakileta taarifa kwa mkurugenzi, yani katibu mkuu anajua sura ikoje ya nchi. Na hawa watu waende wakatembelee maeneo. Hili ndio ninalotaka ndugu zangu. Twendeni tukafanye kazi. Lakini tutafanya kazi mpaka tupendane kwanza. Kwa hiyo sitaki watu wanaokaa ofisini muda wote. Mimi naitaga washona suti, si mnafahamu washona suti? Yaani mshona suti maana siku yote amekatika cherehani pale. Yaani ndio mshona suti tu. Tunataka watu wanaoenda kuhakikisha miradi serikali iliyotoa fedha zote, miradi inatembelewa, maeneo yetu ya kazi yanatembelewa, tunaleta, tunasababisha ufanisi katika maeneo yetu. Kwa hiyo nataka watu tufanye kazi. Nataka watu tupendane. Ninachotaka mimi naomba niwaambie katibu mkuu na naibu katibu mkuu, sisi tumeshajipanga. Naomba niwaambie, nataka ofisi hii iwe tamu kuliko zozote. Watu wawe na amani kufanya kazi, kwa sababu viongozi wao, sisi viongozi wetu tunawapenda nyinyi. Nataka iwe ofisi ya design hiyo. Nataka kila mtu atumie kipaji chake na maarifa yake. Kama una maarifa ya ziada tumia. Na katibu mkuu hapa siku moja ni yule mkurugenzi wa nani wa idara ya TEHAMA nani? Yule nani anaokaa kitengo cha TEHAMA? Yule jamaa umemwona? Mpaka ndevu sasa zina mvi, hajapanda ukuu wa idara. Yaani anakaimu siku zote, yeye anakaimu tu, anakaimu. Inakatisha tamaa. Ndugu zangu, naomba niambie, mtu katika process ya maisha anataka nini? Unatakiwa kugrow. Inakatisha tamaa. Katibu mkuu asimamie yule bwana. Maana nilikuwa nani hapa, yule bwana anakaimu. Katika watu waliokaimu, yule jamaa amekaimu kweli. Inakatisha tamaa. Kwa hiyo ndio hiyo, lazima tu grow. Kwa hiyo naomba niwaambie kwamba ndugu zangu, mimi nataka tufanye kazi. Lakini niliwaambia wenzenu yukotoka, fanyeni kazi kokote unakofanya kazi, fanya kazi, acha legacy. Utamu wa kazi, fanya kazi, acha legacy. Kokote unakofanya kazi, mimi naamini hii kazi, mtu yeyote anayefanya kazi vizuri anatakiwa afanye kazi kwa kulenga mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, fanya kazi kwa vile unalipwa mshahara. Na bahati nzuri, mshahara wa sasa wa serikali ya awamu ya 5 na awamu ya 6 hauna iana. Tarehe 23, 24 kipa katoka. Hakuna mshahara wa tarehe 30 wala tarehe ngapi, hakuna. Hauna ngopa ndugu zangu. Tarehe 23, 24 ushapata. Kwa hiyo fanya kazi kwa vile unalipwa mshahara. Hilo moja. Kwa hiyo mtumishi makini atajali kazi yake sana kwa sababu analipwa mshahara. Lakini mtu makini zaidi atafanya kazi kwa sababu nyingine ya pili. Fanya kazi, acha legacy. Kwa hiyo aliyokuwa makini, mtumishi yote anafanya kazi. Akiwa alikuwa makini atafanya kazi, aache nini? Legacy. Na ndio maana naomba niwaambie, kuna watu hapa tulipo hapa, kuna watu hapa wanachukua likizo ya siku 28. Hapa hapa katibu mkuu, hapa hapa tulikuwepo hapa. Wanachukua likizo ya siku 28. Anaenda likizo, anarudi likizo. Hakuna mtu anajua kama fulani kaenda likizo. Yaani mtu anachukua anaenda likizo na anarudi na anafika pale anaangalia, hata mtu anashangaa akasema hivi wewe ulikuwa hujui kama nimeenda likizo?
Analazimisha watu wafahamu kwamba alienda nini? Likizo. Ni kwa sababu mtu huyo hana thamani akiwa kazini. Kwa hiyo wewe upo sawa, usipo nini? Sawa, watu maisha wanaenda. Ukijiona wewe mtumishi wa hapa ofisi ya makamu wa rais unafanya kazi, siku mbili umepata ugonjwa, unaumwa uko nyumbani, hakuna mtu anayekupigia simu kwamba bwana hatukuoni, basi elewa kwamba performance yako iko very poor. Mtu aliyokuwa makini, ukifanya kazi, ukikosa kuja kazini siku moja, siku mbili, watu wanauliza Pazi yuko wapi, mbona hatumuoni? Ukiwa makini katika kazi, ukikosa kufanya kazi, ukikosa kufika ofisini siku mbili, siku tatu, watu mambo yao yanakwama kwa sababu wewe haupo. Naibu waziri, karibu sana. Karibu sana. Jamani, naibu waziri wetu huyo. Nilisema yuko bungeni kule anajibu maswali. Mpigeni makofi kidogo basi. Kwa hiyo fanya kazi kwa sababu ya pili, acha nini? Legacy.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.